Ya mtu bado anatembea. Sasa mazishi hizo kiboko yake ni kaburi la Yesu. Kaburi la Yesu kama lilifunguka jioni ya leo, tukimwita Yesu kwenye makaburi hayo lazima yafunguke kwa jina la Yesu. Tukimwita Yesu kwenye mazingira hayo lazima watu waachiliwe. Na ndio maana tumesoma leo upande mwingine tunakwenda kuzuru kaburi, makaburi ya watakatifu waliokuwa wamelala kabla Yesu hajafa, hajaja hapa duniani na kuifia dhambi. Biblia inasema kulikuwa na watu wanaishi na wao pia waliendelea kufa. Yesu alipokuja duniani, shetani akaona ni sehemu sahihi ya kumaliza na kumwondoa kwenye hii dunia. Akasema auawe, afe, Yesu afe, aondoke kwenye hii dunia, aondoke kwenye hii dunia, maana anasababisha maumivu, anasababisha mateso. Kuna sehemu nyingine anaenda anawafungua watu, ni watu wa watu. Maana mwanangu, unaweza ukaishi hapa, wewe unaona uko salama, kumbe wewe ni mtu wa mtu. Usiku ukifika, yule aliyejimilikisha maisha yako anakupeleka hata kuchunga mbuzi. Unapelekwa kuchunga nini? Kuchunga nini? Mbuzi. Sasa wewe kwenye ndoto naota, jamani, leo nimeota nilikuwa nachunga mbuzi. Kumbe ni kweli ulikuwa unachunga mbuzi za mtu. Mtu amekumiliki wewe, maisha yako unaanza kuota ndoto unauza duka la jumla jumla, kumbe kuna mtu alishakumiliki nafsi yako, anaichukua kwa sababu nyota yako inang'ara, amekuweka kwenye duka lake, wewe ndio unaita wateja. Uko tu namna hii. Mara kadhaa nimeona watu wa namna hiyo, akasema mimi natoka dukani, nimekaa dukani kwa muda mrefu. Ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa naita wateja kwenye lile duka. Na ndio maana unaweza ukashangaa, bidhaa ni ile ile, bei ni ile ile, wakati mwingine bidhaa yako ina ubora kuliko ile, lakini kuna duka la mtu mwingine kajaza, wewe vinapigwa nzi. Niseme nisiseme? Wewe niseme nisiseme? Umemilikiwa. Mtu kakutengenezea kaburi, mtu kayatengeneza maisha yako na kuyamiliki. Wewe unafikiri ikiwa kama mtu ana uwezo wa kumtengeneza mtu akawa zezeta, hilo si ni kaburi? Kama mtu ana uwezo wa kumtengeneza mtu akawa msukule, haonekani, lakini anamuona yeye anapokwenda kumchukua usiku na kumpeleka kwenye mashamba ya watu wengine kuiba, anamuona. Hilo si ni kaburi hilo? Huyo sikakuua. Kama watoto wako wanaweza wakachukuliwa msukule, wakaanza kufanya kazi za kichawi katika ulimwengu wa roho bila kujua, hilo mwanangu ni kaburi. Hayo makaburi hayo, hayo makaburi hayo ndio nimesema wiki hii tunakwenda kuyazuru Kilimanjaro. Wiki hii tunakwenda kuzuru Kilimanjaro. Kama kwenye mtaa huu makaburi hayo yapo, wenye kaburi na heri mjisalimishe. Wale mliotengeneza makaburi hayo ni heri mjisalimishe kwa Yesu, kwa sababu baada ya hapa tutatunga sheria. Hii ni sheria ya kiroho, tutatunga sheria. Wewe unaweza ukasema hawa wanahubiri bado siku tatu wataondoka. Hatuondoki hapa kama hatujatunga sheria. Na sheria kazi yake ni hii, kusimamia kila kitu kinachokaa sawa katika ulimwengu wa roho kwa imani. Kila mahali tunapokwenda kuhubiri, lazima tumwambie Baba, kwenye anga hili umesema asionekane mtu anayeweza kuroga, na kama atafanya hivyo ahukumiwe kwa sheria yako, hata kama watu hawajaomba, lakini na ahukumiwe kwa jina sheria. Usilete mchezo. Hii dunia haijaumbwa na wachawi. Hii dunia haijaumbwa na majini. Hii dunia haijaumbwa na misukule. Usijimilikishe uchawi Ukafanya uchawi alafu ukafikiri Mungu anapenda. Na ndio maana nimesema katika mambo ambayo tutayafanya haya, kwenye kitabu hiki kuna sura ile ya 3 inasema jinsi ya kupiga uchawi na wachawi katika ulimwengu wa roho. Hilo lazima nilifundisha, sitakuacha hivi. Na ndio maana naambiwa kichukua kitabu hiki na anwani yangu utakutana nayo huko, na hata kwa njia ya simu nitakufundisha hawa huwa wanapigwaje. Wanapigwa mwanangu, wanatandikwa na wao wanajua. Mahali pengine wakasema huyu mchungaji Kaveya huyu anakuaga mchawi. Nikamkamata mchawi mmoja akaja peleka mahali fulani kwenye mashtaka. Wewe mchungaji gani? Wakahoji shtaka langu waliponipeleka, wakahoji, wewe mchungaji gani unawakamata wachawi na wanakuja kwako wanajieleza, wanaleta vitu vya kichawi wanachoma? Hapana, na huyu naye atakuwa mchawi. Wakanipeleka kwenye mashtaka namna hii, nikakaa namna hii, wananiangalia. Kuna macho mengine jicho likikuangalia unajua tu huyu mtu anayeniangalia ni wa aina gani. Sasa baadaye aliyekuja kunitetea ni mchawi. Kwenye kikao hicho shahidi yangu hakuwa ni mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu, alikuwa shahidi yangu mchawi. Akasema hivi, lakini sisi hatujawahi kuona huyu mchungaji kama ni mchawi, ila sisi huwa tunatumwa na wachawi kwenda kumjaribu. Na kwenye baraza hili wengine wapo hapa hapa. Je, mwenyekiti wa kitongoji tuwaseme? Mwenyekiti wangu akasema acha, acha. Walikuwa wamesema hivi, afukuzwe kwenye mtaa huu na lile kanisa lake lichomwe. Mwanangu, wewe ni mlinzi kwenye kaburi la Yesu. Ukisema kuchoma kanisa, wewe ni mlinzi kwenye kaburi la Yesu. Utakuwa kama mfu, na sio hivyo tu, na unaweza ukafa kweli kweli. Jamani amina. Jamani amina. Niseme nisiseme? Yesu anaokoa. Kama haujaokoka ni wakati wako wa kuokolewa na Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Hayo mambo mawili tutayafanya hapa. Tutatunga sheria, lakini nitakupa dondoo za jinsi ya kuwapiga wachawi katika ulimwengu wa roho. Unafikiri hawapo? Hata saizi hapa wapo. Ila nilikwambia jana hawanaga tu uwezo wa kumnyamazisha huyu mchungaji. Eti nyamaza usihubiri hayo. Mwanangu natoboa toboa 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 toboa. Fichwa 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hakuna wa kuzuia hiyo kitu. Iende mbele injili hiyo. Oh, iende mbele injili ya Yesu.
Iende mbele.
Ndiyo maana ndiyo.
Maana tunawaambia iende mbele.
Ha.
Maana tunawaambia iende mbele.
Oh Baba.
Maana tunawaambia
Hebu soma kidogo ucheze cheze ufurahi. Maana huyu Yesu ni wa ajabu sana. Iende mbele injili yake. Oh haleluya.
Iende mbele injili hiyo.
Cheza wewe Bwana.
Iende mbele injili.
Maana kucheza kwako ni namna hii. Iende mbele.
Iende mbele injili hiyo.
Iende mbele.
Iende mbele injili ya Yesu.
Iende mbele.
Ndio maana
Ndio maana tunawaambia iende mbele.
Ndio maana
Ndio maana tunawaambia iende mbele. Amen. Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi.